Alafu
Si, ndio hii. Okay, kama kawaida, huu ni mtaa unaojulikana kama Dandora ya Kakamega. Huu ni mtaa unaojulikana kama Dandora ya Kakamega. Huu ni mtaa uliobeba sarakasi. Huu ni mtaa uliobeba vituko. Huu ni mtaa uliobeba maajabu ya Musa. Utakutana nayo katika mtaa huu wa Dandora ya Kakamega. Okay, ndugu mtazamaji, unapotazama kamera hii utamwona kijana mmoja, kijana mdogo sana, kijana wa miaka 21 ambaye nimeweza kumtafuta katika mtaa wa Dandora Kakamega, na leo nimetembelea mtaa huu wa Dandora Kakamega, mimi kama Anointed Brother nipate kujua kiini na sababu gani ya vijana hawa wanaopenda mapenzi ya wamama. Niko kijana mmoja hapa kwa majina anayejulikana kama Manyuto Manyweso. Anakiri wazi wa mama ndio wanaojua mapenzi kuliko wasichana. Ni kweli ama ni uongo kijana?
Ni ukweli kabisa.
Okay.
Yeah.
Wewe unaamini mapenzi ya mama kuliko mapenzi ya wasichana?
Kabisa. Kabisa.
Okay. Ni nini haswa kilichochangia wewe ukaamini mapenzi ya wamama?
Kilichofanyia mimi nikaamini mapenzi ya wamama na kuanza kuwekwa na wamama.
Okay. Okay.
Na si ati huu ni mama wa kwanza kunieka.
Okay.
Hapana, nimewekwa na wamama kama 12 hivi.
Wamama kama 12.
Yeah.
Okay, ndugu mtazamaji, huyu ni kijana ambaye anakiri kwamba anasema yeye hupiga kitu kinachojulikana kama contract ya mapenzi. Akifanya mapenzi na mama mmoja, anaondoka kwake anaenda kwa mwingine. Anafanya kazi ya kulipwa. Yeye anafanya yani huyu ni kijana mchezaji wa kulipwa. Huyu ni mchezaji wa kulipwa na anafanya ni mchezaji wa kulipwa, analipwa na wamama. Akifanya ngono na mama mmoja, kesho anaenda kwa mwingine na analipwa pesa. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Huyu ni kijana ambaye anacheza namba 6, ni mchezaji wa kulipwa. Anafanya kazi yake na mama wanajulikana kama .com ladies. Hawa ni wale wamama ambao hawajazeeka sana.
Yeah, ama unaweza ita Chocolate City.
Chocolate City, wanajulikana kama Chocolate City.
Yeah.
Hao ni wamama wanaojulikana kama Chocolate City,
Yeah. Ziwa la asali.
ziwa la asali, au kipendo tunaweza tukawaita .com ladies.
Kabisa.
Hawa ni wale kina dada ambao hawajazeeka. Ukimtazama anakaa mama na anakaa msichana, na pia ukimtazama anakaa msichana na anakaa mama.
Kabisa. Na anakaa mama.
Ndugu mtazamaji, huyu ni kijana ambaye anajulikana kama Manyuto Manyweso kutoka mtaa wa Dandora Kakamega. Anakiri wamama wako bora kuliko wasichana. Wamama wako bora kuliko wasichana. Ni kweli ama ni uongo ndugu Manyuso?
Ni ukweli kabisa.
Wewe unaamini mapenzi ya wamama?
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Wamama wako sawa kuliko wasichana.
Wako sawa kuliko wasichana.
Okay, ndugu mtazamaji, huu ni mtaa unaojulikana kama Dandora Kakamega. Nimetembelea mtaa huu nipate kujua vijana wanazungumza vijana hao watatoa maoni ya aina gani kuhusu wamama warembo na watatoa maoni gani kuhusu wasichana warembo. Nimemuuliza kijana huyu, kati ya wasichana warembo na wamama warembo ni nani anayejua mapenzi? Kijana amekiri wazi na amesema anaamini mapenzi ya wamama kuliko mapenzi ya wasichana, na anakiri wazi mwenyewe na anasema kwamba wamama hawa wanajulikana kama Chocolate City. Na tena amekiri wazi amesema kwamba wamama hawa wanajulikana kama .com ladies. Hawa ni wale wamama ambao hawajazeeka na ni wamama ambao ni wamama wenye nguvu, wako medium, wako katikati.
Wako media. Yeah.
Ukimtazama utafikiri ni mama, na pia ukimtazama utafikiri ni msichana. Ukimtazama utafikiri ni msichana, na pia ukimtazama kwa makini utafikiri ni mama. Ako katikati, hajazeeka, ni mama mrembo, Slay Queen Mothers. Hawa ni wamama ambao ni maslay queens. Ukweli ama uongo?
Ni ukweli kabisa.
Okay.
Yeah.
Huyu ndugu ambaye anajulikana kama Manyuto Manyweso kutoka mtaa wa Dandora Kakamega.
My name.
Niite Anointed Brother Kenya kutoka makazi yangu ya Dandora Kakamega.